Harmonize yuko kule mawinguni.
Mindo kamanda, mindo kamanda.
Kunguru wenyewe anamuua simba. Tembo ndo kila kitu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Sasa hivi mimi Konde Boy, wanaoteseka hata wateseka. Hivi mnateseka kutokea kipande gani? Eh? Mnateseka kutokea kipande gani?
PTVTanzania.
Yeye Harmonize alinipigia simu akanambia bana, sasa ushauri wako. Yeye Harmonize alinipigia simu akanambia bana, sasa ushauri wako ulionipa kwa kufanya kazi na Awilo umefanya kazi vizuri. Sasa hizi tunafanya nini? Kwa hiyo nilichokifanya nikamwambia kile kitu ambacho amekifanya. Nikamwambia sasa bana, sasa hivi Davido ana muda mrefu hajafanya ngoma na wa TZ na wa East Africa. Nenda sasa, ni muda wakati wa kufanya naye ngoma.
Ulimwambia Harmonize afanye ngoma na Davido.
Kabisa nilimwambia. Na yeye aliniuliza bana, Harmonize mwenyewe aliniuliza, bana, sasa ushauri wako wa Awilo umefanya kazi kwa 100% mpaka 200. Sasa unadhani ni nani hapa kwa Afrika ambaye tunaweza tukafanya naye nyimbo tukafanya vizuri? Nikamwambia bana, Davido still the best. So mtafute Davido, kaa naye chini, fanya naye ngoma. Lakini kitu nilichomshauri wale wakina Country Boy, wale vijana wakina Ibra wale, awatafutie kama wakina Skales wale, awatafutie wakina Mr Flavour, wasanii wengine wengine, yeye asimame pale yeye kama yeye. Sasa sijajua, unajua unaweza kumpa mtu ushauri baadaye naye akafikiria akaongeza. Kama ameamua kuwaweka katika ngoma moja vijana wake pamoja na Davido naye mwenyewe, litakuwa jambo jema. Lakini sisi kwenye meza wakati tunajadili tulikubaliana kae yeye na Davido.
Kwa nini ulimwambia Harmonize afanye ngoma na Davido? Kitu gani ambacho ulikiona kwa Harmonize Konde Boy?
Kwa sasa ukizungumzia wasanii wanaofanya vizuri ni Harmonize. He's the number one. Umeelewa? Sasa Davido siku zote ni mwanamuziki ambaye hajawahi kuniangusha. Anaendelea kufanya vizuri. Si kwamba Davido peke yake, wapo wengi, lakini unajua unapofanya nyimbo, swala la nyimbo linahitaji sayansi kidogo. Umeelewa? Unatakiwa ufanye na mtu ambaye chemistry yako na yake zinaweza zikamachi. You understand? Yaani unajua ndio maana unaona kuna watu wanafanya nyimbo ni wasanii wakubwa wao kwa wao, lakini nyimbo bado inakuwa kama haifanyi vizuri. Sijui unanielewa? Kwa hiyo unapofanya nyimbo na msanii lazima uangalie chemistry. Nikisema chemistry maana yake ni kwamba aina ya uimbaji wake, unaelewa, body language nini na kila kitu ni vitu ambavyo vinaendana. Sasa ukimwangalia Davido ule mwili wake, ukimwangalia mwili wa Konde sasa hivi ni kibonge, ukiangalia aina ya uimbaji wao, kuna vitu fulani hivi vinaendana.
Kwa hiyo Davido na Harmonize wanaendana.
Wanaendana kabisa, na ndio maana nilimpoint kwake. Sikumpoint kwa kina Wizkid. Wizkid ana kamwili kadogo kadogo, lakini pia naona aina ya uimbaji wa Wizkid haiendani sana na Hamo. So nikamwambia ukiimba na Davido mtamachi sana, kwa sababu Davido ana kisauti kile cha kukwaruza kwaruza kigumu kigumu. Wewe una kasauti nyororo, Mungu aliyokubariki, unawakilisha Watanzania vyema. Fanya na Davido.
Kijana kutoka Tandahimba
Kijana kutoka Tandahimba anatetemesha jiji.
anawasha moto.
Watu wana South Africa hawakai kwa amani. Watu wako South huko wanafanya albamu pressure juu juu na bado
Wewe sasa hivi Diamond pressure juu.
pressure juu. Sasa unafikiri wewe umeshasikia kwamba na tena yeye ndo alianza kufanya na Davido. Sasa kamsikia kijana yeye kaenda South Africa. Lazima pressure iwe juu.
Hii ngoma itakuwaje ukiangalia kwa haraka haraka?
Itakuwa kubwa ukiangalia aina ya uimbaji wa Davido wakati Diamond anafanya naye na uimbaji wa sasa umetofauti. Uko tofauti. Davido sasa hivi amekuwa anaimba ki international zaidi. Na ndio maana umeona kaingia mpaka kwenye filamu kubwa ile Coming to America, wakina Eddie Murphy yumo mle mwisho wa movie katumbuiza wasanii kutoka Afrika, aliyechaguliwa ni Davido. Kwa hiyo unaweza ukaona ukubwa alionao Mr. Davido ni ukubwa mkubwa sana, mpaka kuchaguliwa na wale maproducer wakubwa wa Hollywood. Unafikiri kuna wasanii wangapi Afrika wenye heshima? Wako wakina P Square, wapo wakina Two Face, umeelewa? Wapo wakina D'banj, wapo wasanii wakubwa na heshima kubwa sana. Lakini amepointiwa kijana Davido. Ni kwamba mziki anaofanya kule wenzetu wanauelewa, na ndio kitu ambacho mimi nilichomueleza Harmonize. Mziki anaofanya sasa hivi Davido ni mziki ambao Marekani, Ulaya nzima ile. Watu wanaelewa ule mziki wake. Ukifanya naye utasogea na utafika mbali. Hey.
Sawa sawa, kwenye hii ngoma ya Harmonize, Konde Boy na Davido, ni nani ambaye atamfunika mwenzake? Kwa sababu Harmonize ndio mwenye ngoma.
Harmonize hajawahi kuniangusha. Davido hajawahi kuniangusha. Kwa hiyo mimi nategemea wakienda 50-50. Yaani wakienda wakigawana 50 kwa 50. Ndio nategemea hicho kitu.
Huu ushauri uliomshauri Harmonize afanye ngoma na Davido unaweza kuvunja rekodi nyingine kwa Diamond Platnumz.
Huu unavunja rekodi. Hii ngoma anafanya na Davido. Niko hapa utanitafuta. Tulifanya interview ya mara ya kwanza. Nikakwambia sasa hivi Harmonize anafanya collab na msanii mkubwa sana Afrika. Msanii mwenye heshima, msanii ambaye alianza kuimba mziki wa kizazi kipya cha vijana, Awilo Longomba. Tumemaliza ile interview ukaona amefanya ile ngoma. Baada ya kufanya ile baada ya pale tumefanya interview mimi na wewe, nikakwambia kuna collab kubwa inakuja. Ukaniuliza collab gani? Nikamwambia tulia. Sisi tumeshakaa kama meza, tumekaa tumeshauriana, tumeangalia kitu gani cha kufanya. Tulia, mambo yataiva. Yeye mwenyewe Harmonize ataposti. Nadhani umemuona Harmonize ameposti. Na kuna kitu kikubwa kinakuja. Hiyo nakuibia sasa. Kuna jambo zito. Hiyo unaliona ile la Davido hili dogo. Kuna jambo zito, zito la kutikisa Afrika linakuja.
Linakuja.
Utanitafuta tena.
Bwana, kuna jamaa naona ananidokezea kwamba mbona hii ngoma Harmonize kama na wasiwasi hivi anaweza kufunikwa na Davido, kwa sababu miondoko ya Davido mzee, miondoko yake sio ya kitoto mwanangu.
Miondoko ya Davido sio ya kitoto. Lakini lazima utambue miondoko ya Harmonize kwa sasa sio ya kitoto. Angalia namna alivyotembea katika ile ngoma na Awilo. Kamficha Awilo Longomba. Kumficha Awilo sio jambo dogo, ni jambo zito. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia pale unaona kabisa Harmonize amejipanga na yuko vizuri, na mimi nadhani hichi ni kipindi chake. Wamwache, hichi ni kipindi chake. Yeah.
Wamwache Makonde.
Wamwache Makonde, hichi ni kipindi chake. Konde Gang is for everybody. Konde jeshi, jeshi yuko juu, yuko juu mawinguni kama anavyotuambia Pierre Liquid.
Wakubali wakatae, Harmonize mawinguni.
Yaani wakubali, wakatae. Umeelewa? Waandamane. Wafanye wanavyojua wewe. Wao. Harmonize yuko kule mawinguni.
Harmonize yuko mbali.
Yaani ya sasa hivi hata ukizima data watu tunatumia VPN.
Tunamuona Harmonize.
Kule mawinguni. Jeshi. Mwanajeshi hutaki kufeli. Unafeli vipi mwanajeshi? Ukifeli nchi imevamiwa, imeteketea. Kwa hiyo wanajeshi lazima tupambane.
Bwana mtazamaji, unaweza kudondosha comment yako hapo chini kwa kile kitu ambacho tulikuwa tunazungumza. Ni kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy yuko na Davido anaandaa ngoma moja kali sana. Lakini bwana, watu wamekuwa na maneno mengi sana kwamba Harmonize Konde Boy atafunikwa na mwanamuziki Davido. Lakini wengine wanakuambia bwana, mambo yasiwe mengi bwana, Harmonize Konde Boy atamfunika Davido. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana. Ikitokea Harmonize kafunikwa na Davido ama Davido kamfunika Harmonize, litakalo kuwa na liwe, au sio?
50-50 hiyo nimekwambia, kwa sababu sasa hivi ukiangalia wanaofanya vizuri Afrika lazima umtaje Davido, lazima umtaje Harmonize. Wote ni wasanii wakubwa sasa hivi Afrika. Na ukimwangalia Harmonize sasa hivi anafanya vizuri sana. Kijana ubongo wake bado haujachoka. Diamond ameshafikia kwenye piki ambayo ubongo umeshafika, umestaki. Umeelewa? Sasa hivi ni time ya kijana. Na kijana ubongo wake bado ndo kwanza umezaliwa upya, mashairi bado yanafukuta fukuta. Kwa hiyo ni kipindi chake, lazima afanye vizuri. Na hii collab mimi naiona kabisa hakuna atakayemfunika mwenzake. Collab itakuwa 50-50 kwa sababu sisi tunasema wamematch. Wamematch. Unajua vitu vinapo match tayari mambo yanaenda sawa.
Bwana, labda kitu gani Harmonize akiongeza humu ndani kwenye ngoma?
Kitu ambacho akiongeze kwenye hii ngoma, as usual Harmonize hajawahi kutuangusha. Najua hapo atachanganya Kinaija kidogo, kile Kiingereza cha Kinigeria Nigeria, ili kuwateka watu wa West West huko. Atachanganya changanya pale. Atapiga Kiswahili chake kidogo, atapiga na slang kidogo, America English kidogo na Kiswahili chetu cha Kibongo.
100% kijana atafanya vizuri sana.
Kijana kutoka Tandahimba anamsumbua Diamond Platnumz aliyekuwa bosi wake.
Ameshamsumbua, sio anamsumbua. Ameshamsumbua tayari. Maana ukisema anamsumbua ndo anaanza kumsumbua. Amekusha msumbua. Kitendo cha kwenda kuweka kambi South Africa mwezi mzima sio jambo dogo. Wewe Diamond tunamjua miaka mingapi? Miaka karibu 10 sasa. Umeshakusikia anafanya kambi South Africa?
Hapana.
Sasa safari hii kaenda kufanya kambi South Africa. Jeshi limeshatangaza kushika nchi. Na jeshi likishasema linashika nchi, unafikiri nani anaipinga? Jeshi lishatangaza kushika nchi, linashika nchi.
Tembo kama tembo wamwacha afanye kazi.
Na unajua Simba ni mnyama mkali. Hatukubali, hatukatai. Lakini Simba kwa tembo, ushaona Simba anamkimbiza tembo anamtafuna?
No.
Wewe nakuuliza sasa, ushawahi kuona katika zile nani za wanyama kwenye TV na picha tunazoangalia tofauti tofauti za wanyama, ushaona tembo anakimbizwa na simba, analiwa na simba? Ushawahi kuona?
Tembo hawezi kuliwa na simba.
Ndio hiyo. Ya sasa hiyo ndio inakupa majibu tosha.
Bwana, na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa, au sio?
Harmonize yuko kule mawinguni.
Mi ndo kamanda, mi ndo kamanda.
Kunguru wenyewe anamuua simba. Tembo ndo kila kitu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Sasa hivi mimi Konde Boy, wanaoteseka hata wateseka. Hivi mnateseka kutokea kipande gani? Mnateseka kutokea kipande gani?
PTV Tanzania